Karibu katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume uliopo mjini Musoma mkoani Mara. Macho na masikio ya Watanzania wanataka kujua timu ipi itaungana na zile timu 15 katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ndivyo ambavyo wachezaji wa timu ya Tabora United wakikamilisha utaratibu ambao unakubalika kabisa kisheria. Mchezo wa kiungwana huu, timu ambayo wapenzi na mashabiki wake wanaiita wapiganaji wa mpakani. Kikosi chao kinaongozwa na Ismail Mpanki, Faustin Kurwa, hali kadhalika Carlos Protas. Tabora United Ibrahimu Isihaka, hali kadhalika Andy Bikoko mkongomani huyu gozi la ng'ombe. Karibu katika dakika 90 ya kipute hiki, Biashara United dhidi ya Tabora United. Wanamboka Manyema, bila shaka panapigwa shughuli pevu hii leo. Cheza moja kwa moja kwa goalkeeper Ismail Mpanki. Kona ulirejeshwa ule mpira na Carlos Protas. Pengine ile homa ya mchezo huu imemuingia kwa haraka zaidi Ismail Mpanki, mlinda lango. Inafika ile pasi vizuri, nawekwa ngoma, nafasi nzuri kwa timu ya Biashara, lakini anacheza kona. Kona walifanikiwa kufanya shambulizi la kustukiza, inawekwa tena vizuri, tolewa ngoma ile huku, jaribu kucheza mpira sasa. Spirian Kipenye anacheza ngoma ile. Spirian Kipenye alijaribu kuupiga ule mpira kwa namna ambavyo fikra na hesabu, bila shaka anachukuliwa hatua za kinidhamu. Kadi ya njano Kratos aliona heri ya rawama pia kuliko fedhea. Karim Bakari, mwamuzi anakwenda kumwangalia mlinda mlango Ibrahimu Isihaka, na kwa namna yoyote ile atapata bakshish, atapata bakshish. Mwamuzi Amina Kiando bila shaka anahitaji kudumisha nidhamu pale kiwanjani. Kadi ya njano goalkeeper Ibrahim Isihaka. Kipyenga cha mwamuzi Amina Kiando kutoka Morogoro kinahitimisha dakika zile 45 za kwanza, na huyu ndio mlinda mlango Ibrahimu Isihaka. Inabidi wataalamu wa masuala ya kisaikolojia katika benchi la ufundi la timu ya Tabora Biashara United wakiwa wenyeji katika mchezo huu dhidi ya Tabora United. Shughuli ni ile ile iliyoanza kipindi cha kwanza. Mimi ni Hassan Hemed Mvula ambaye anaendelea kukusimulia yale yote yanayojiri. Faustin inawekwa maridadi kabisa, anacheza inakuwa nguzo, mpira unakwenda nje. Goal kick. Alijaribu kuona mpira ule ambao tayari ukaparaza ile nguzo ukaenda nje, ni goal kick. Faustin foul, anawekwa chini, kadi ya njano kwa mchezo usiokuwa wa kiungwana. Saidi Mbati anawaambia msiohusika wote kwanza nendeni pembeni, wote sogeni pembeni nyinyi ambayo hamna kesi hapa. Kadi nyekundu Andy Bikoko, kadi nyekundu. Na Andy Bikoko anamuuliza ni mimi kweli, una uhakika? Anambia hebu tuone hali halisi ilivyokuwa. Aliyecheza madhambi ni Saidi Mbati, mwamuzi kiongozi anayetokea mezani. Moja kati ya majukumu yake ni kutunza muda na kubaini makosa madogo madogo ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine mwamuzi wakati ya kuweza kuyabaini. Hivyo Mapunda ni mmoja kati ya wataalamu wa masuala ya ufundi katika benchi la ufundi la Biashara United, naye amepewa kadi ya njano. Nawekwa kwenye njia kule, bado nafasi, inawekwa tena, la haula. Haya, Walifanikiwa kutengeneza shambulizi zuri Biashara United, wakajichanganya katika ile hali ya umaliziaji. Mipango yao ya umaliziaji haikuwa madhubuti, lakini pia ni uimara wa Ibrahimu Isihaka, ni mkuu wa wilaya ya Rorya, Juma Chikoka almaarufu Mchopanga kwa wanaomfahamu vizuri. Hali kadhalika pia yuko Harfan Haule, huyu ni mkuu wa wilaya Musoma, lakini pia jopo zima naona la viongozi akiwemo Vincent Naano Tabarak. Mwishoni mwishoni kabisa kuelekea kwa mchezo huu, nafasi ile inakwenda bado, nachezwa tena, hatari katika lango lile la timu ya Tabora, wanapoteza nafasi ile ya mwisho kabisa Biashara United. Benchi la Biashara walikwisha simama, wanasema kisicho riziki huwa akiliki, hata ukikipika kitaungua. Ndivyo ambavyo unavyoweza kusema kwa Biashara United. Walipata nafasi ya dhahabu, nawekwa tena shambulizi katika nafasi, penalty! Biashara United wanapata penalty dakika za mwishoni kabisa. Wanasema kila mgaagana upo hali wali mkavu. Biashara wanapata penalty na baadhi ya wachezaji wa timu ya Tabora United wanamzonga zonga mwamuzi Amina Kiando. Ni penalty, Amina Kiando anafunika tuta lile, anafunika tuta ile, mpira ambao ulipigwa ukambabatiza mchezaji mmoja wa timu ya Tabora United. Amina Kiando anafunika, anasema ile ni penalty. Ni vipimo vya miguu 12 ya mtu mzima. Haya, hebu tuone, anakwenda Lukindo. Wanasema ukiandamwa sana na misiba sio goli. Anasema ni kona, anasema ni kona, anasema ni kona goalkeeper. Haya, mwamuzi Amina Kiando, mpira ambao umekwenda ndani ya nyavu. Herbert Lukindo, mpira ule umepangua goalkeeper, umekwenda ndani ya nyavu, ni goli. Lakini tumsikie mwamuzi anasema nini. Nyavu zimekuwa hazina ubora wa kuweza kuhimili mikiki mikiki, na wasaidizi wake wanakubaliana kwamba lile ni bao, lile ni bao. Biashara United 1. Biashara United walisukuma mashambulizi kwa hali na mali na dhamira, walionekana dhahiri shahiri wanatafuta bao la kuongoza. Mpira umekwisha, dakika 90 zinamalizika, dakika 90 zinamalizika. Biashara United wanapata bao moja na Tabora United hawajapata kitu. Usalama umeimarika katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Usalama umeimarika zaidi, na Amina Kiando anatoka chini ya uangalizi wa wana usalama.